Kichwa cha somo kinasema njia pekee ni kujisalimisha kwa Yesu. Ni somo ambalo pia jana lilikuwepo jana katika kipindi cha maombi yale ya siku 10. Kama ulipata fursa ya kusoma au kuhudhuria katika somo la jana, lilikuwa lina kichwa cha somo kinachosema ufunguo ni kujisalimisha. Nilifurahi nilipoliona lile somo kwa sababu lilikuwa linaendana na somo nililokuwa nimeliandaa siku hii ya leo. Na mimi nikalipa kichwa kinachosema ya kwamba njia pekee ni kujisalimisha kwa Yesu. Kama unanielewa sema amina. Unajua historia ya ulimwengu huu inaanza mbali sana katika pambano lililokuwa mbinguni. Na pambano lile mbinguni lilikuwa ni physical battle. Ni vita halisi ya sio ya kiroho. Vita ya kiroho inapiganwa katika sayari hii. Lakini vitabu vya roho ya unabii vinatueleza ya kwamba it was a physical battle. Nimesema ilikuwa ni nini? Physical battle. Lakini ilianza kama vita ya kiroho ambayo baadaye ikapelekea kuwa na machafuko pale mbinguni. Na mara baada ya machafuko hayo, Shetani alisema kwamba kwa sababu uwanja tunaopigania vita ni makao makuu ya Mungu, hapo sisi hatuwezi kushinda. Lakini kama tukikutana katika pambano lile katika uwanja tofauti ambao hakuna mwenye advantage, huko ndiko tutakakojua mshindi ni nani. Mbinguni ilionekana kana kwamba Mungu ana advantage. Hivyo lile pambano likahamia katika sayari hii. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 unakutana na kisa hicho. Joka akamdanganya Hawa, Hawa akala tunda, akampelekea mmewe, mmewe akala tunda, dhambi kaingia ulimwenguni. Dhambi ilipoingia ulimwenguni, Adam akapoteza mamlaka aliyopewa na Mungu ya kutawala katika dunia hii, na Lucifer akajitangaza ndiye mmiliki wa kila kilichoko ndani ya sayari hii. Na baada ya hali hiyo kuja kuwa ya namna hiyo, Kristo anakuja kumkomboa mwanadamu. Ukisoma katika kitabu cha Desire of Ages, anapolielezea hili pambano, anasema shetani aliposikia tangazo, malaika walionekana mbinguni wakiimba, ambao walionekana kama ishara ya nyota ing'aayo iliyowaongoza mamajusi. Lakini mapepo na Lucifer waliwasikia wakiimba juu ya mfalme aliyezaliwa katika sayari hii. Na wao pia, ukisoma kitabu cha Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote, kinasema picha ya namna hii: wakajiandaa kupambana naye katika uwanja ambao hana advantage huyo Yesu. Kama naeleweka sema amina. Na wakasema hapa alipoingia kuzaliwa hatoki, tutammaliza hapa, na tukimteka mwana wa Mungu akawa upande wetu, tumeiteka dunia nzima na malimwengu mengi sana. Kama unanielewa sema amina. Kwa hiyo walijipanga kumwangusha shetani. Niwaambie watu wa Mungu, tunaishi katika ulimwengu huu ambao unaonekana kana kwamba Lucifer na malaika zake na mapepo wale wachafu wana fursa na wana the ground of an advantage, wana the higher ground of advantage. Nimesema wanaonekana wao ndio wapo katika vilele vya milima ambavyo wanawatazama maadui kwa chini hivi na wanashambulia. Unajua katika vita wale ambao wamepita jeshini, kama wameambiwa hili inawezekana wanalifahamu. Katika vita, askari yeyote mjuzi wa vita hatakubali hata siku moja adui yake awe juu alafu yeye amtazame kwa chini, hata siku moja. Kwa sababu aliye juu anaonekana ana advantage kuliko aliye wapi? Chini, aliye chini. Hivyo basi inaonekana kana kwamba Sisi wanadamu na Mungu katika sayari hii yuko in a position ambako hana any kind of advantage. Shetani amepossess katika vipeo vya juu, katika nafasi za juu, katika kilima, na anatazama maadui, anawatazama watakatifu wa Mungu, anamtazama Kristo katika mazingira ambayo anamuona hana fursa ya kufurukuta wala kushinda. Lakini katika nafasi hiyo hiyo Yesu akamshinda shetani. Na Yesu anasema sasa, sikilizeni wanadamu, mimi peke yangu ndiye mwenye uwezo wa kumshinda shetani. Hakuna kiumbe kingine kina uwezo huo. Na kwa sababu nimekwisha kumshinda, sikiliza hivi, nimewekeza ngome. Nimeweka nini? Ngome ambayo wote watamanio kumshinda shetani imewapasa kuingia katika ngome hiyo. Na ngome hiyo si nyingine, watu wa Mungu, ni Yesu Kristo. Daudi katika Zaburi anaandika, anasema wewe ndiwe ngome yangu. Mahali pengine anasema wewe ndiye ngao yangu. Mahali pengine anasema wewe ndiye mwamba wangu. Yaani Mungu mahali alipo, japokuwa Lucifer anaonekana yuko katika maeneo ya advantage ya juu, anapowatazama watakatifu wa Mungu waliojificha katika Kristo aliye ngome, hawawezi. Mchana huu wa leo, watu wa Mungu, nawapendekezea na tujifiche katika ngome ya Yesu Kristo, kwa sababu hapo hata kama shetani anaonekana na fursa mbele zetu, hatuwezi. Tutasonga mbele, akipiga mishale yake, akirusha mashambulizi yake, yanagonga kwenye ngome, yanagonga kwenye ngome, na sisi tunatembea, hatutadhurika kwa jambo lolote. Ngoja nikuonyeshe Lucifer anavyojisifia kwamba ana advantage. Anasema amefanikiwa kuuongoza ulimwengu huu katika uasi, na anaonekana anaendelea kuuongoza ulimwengu huu katika kukataa wema na kutenda yaliyo maovu. Unajua leo hata na ninyi mtakuwa mashahidi, wale watu wanaoonekana wanatamani kutenda wema, hata jamii huwa haiwafurahii sana, haiwapendi sana. Jamii inatamani watu walio cunning, with a cunning sound, yani wajanja wajanja ambao wanaweza kuchangamana na uongo na huku pia wakachangamana na ukweli. Lakini wanaposimama watu ambao wanataka mambo yaliyonyooka, wanataka Mungu atukuzwe, mara nyingi jamii haiwafurahii. Na Biblia ilitoa unabii ikasema wale wote wanaomfuata Yesu, saa inafika ambayo ulimwengu utawachukia. Na ulimwengu utakapowachukia, unasema ulimwengu utaona ya kwamba hawa wanaomcha Mungu wa mbinguni hawafai kuishi katika ulimwengu huu, ni heri tuwaue. Kama naeleweka sema amina. Nataka niwaambie hata kuna wengine hapa walioongoka aidha sekondari au hapa, yaani alipokuwa na maisha ya huko ulimwenguni, wazazi walikuwa hawana neno na wanamwacha tu. Lakini mara ulipoamini tena imani ya Waadventista wa Sabato, wanaoamini juu ya Sabato ya Mungu iliyo ndani ya maandiko yake matakatifu aliyoitamka Mungu mwenyewe akawapa wanadamu, mara ulipoamini juu ya Sabato ya Mungu ulipata mashambulizi makali yasiyo ya kawaida. Na unashangaa, unajiuliza maswali, hivi hawa wazazi wangu wananitaka niwe mpagani? Mbona ninaposoma neno la Mungu na kujifunza iliyo kweli na kutamani kuishi hii kweli, tunakozana? Na wanatamani yumkini hata waache kunilipia ada. Na kuna ambao waliacha kulipiwa ada, lakini kwa neema ya Yesu wako hapa wananisikiliza. Kuna ambao walifukuzwa, inawezekana nyumbani kwao. Kuna wengine walinyimwa vyakula, walinyimwa pocket money, wakaambiwa nenda kwa hao wa Sabato watakao kusaidia. Lakini ukikaa na mzazi ukamwambia, mzazi, nimejifunza neno la Mungu, nimeelewa kweli ya neno la Mungu na nimeamua kuifuata kwa sababu nina akili timamu, ninaweza Pembua kati ya nuru na giza. Sasa nimechagua nuru, tafadhali nisikie unisaidie. Mnakosana na mzazi huyo, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ambao unaonekana shetani ana nini? Shetani ana nini, watu wa Mungu? Ana nini? Ana advantage. Ana advantage. Shetani anasema ni lazima tuupambe huu ulimwengu kwa maovu. Maovu ya namna gani? Anasema leta fashion. Fashion ambazo zitawafanya vijana kwa wazee, wakubwa kwa wadogo, wanapotembea katika sayari hii waonekane wa kutamanika, sio kutamanika kwa wema, lakini kutamanika katika hali ya kingono. Kama anaelewa sema amina. Acha waonekane katika mivuto ambayo za watu, kiasi cha kwamba inaonekana kana kwamba hakuna atendaye mema tena, lakini watakatifu wa Mungu watalindwa. Kazi ya shetani ni kuleta pressure ya maisha kukufanya wewe ukosewe. Kama unanielewa sema amina. Sitasoma hili fungu, nitasoma mengine. Petro wa kwanza sura ile ya 5. Ukisoma hapa lazima nipasome hapa. Nataka niparuke, lakini kuna kitu ambacho natamani kukisoma hapa. Nimesema kitabu gani? Petro wa kwanza sura ya 5. Ukianza kusoma fungu lile la 6, Biblia inasema hivi: basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Sema amina. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Si useme amina? Mungu anajishughulisha sana kwa mambo yetu. Anasema tumtwike yeye hizo fadhaa, na tulichokifanya ni kumtwika Mungu hizo fadhaa. Na amesimama. Fungu la 8, muwe na kiasi. Mtego wa shetani huo. Anasema na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi ni kama simba angurumaye, huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Sikiliza vizuri. Hata hapa Lucifer anapita pita, ananguruma. Kwa vijana hawa alinguruma tena kwa kishindo. Kama anaeleweka sema amina. Kama anaeleweka sema amina. Lakini mpaka mwisho ni uongozi wa chuo ulisimama imara kusema mwalimu wewe tuandikie barua kurekebisha matokeo ya hawa kwa sababu wako sahihi. Hiyo ni sauti ya Mungu. Kama unanielewa sema amina. Lakini shetani hataacha kunguruma. Na silaha yake, silaha ya shetani, sikilize hapa. Silaha ya shetani ni ubaya. Yaani kukufanya wewe utende ubaya, ameshinda. Anakufanyaje utende ubaya? Lazima atengeneze mazingira ya kukuingiza wewe katika shida. Kama naeleweka sema amina. Lakini Yesu Kristo ana mpango wa kutupatia silaha za kupambana na shetani. Fungu letu kuu la leo limesomwa katika kitabu gani? Wakorintho wa pili sura ya ngapi? Sura ya 10 fungu lile la 3 linasema hivi: maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Yaani huwezi kupigana kwa jinsi ya nini jamani? Ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangamiza ngome za adui shetani, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikira ipate kumkiri Kristo. Kama naeleweka sema amina. Shetani akikaa na kupanga mashambulizi yake, mbele yake ni kuwaongoza wanadamu kufanya ubaya. Yesu Kristo akipanga mashambulizi yake yeye kwa upande wa pili, yeye ni kuwaongoza wanadamu kutenda mema. Kama unanielewa sema amina. Sasa angalia, Hapa mshale wa shetani unasema sema uongo, ameurusha shwa, na unaposema uongo mshale huo umekupata. Yesu anasimama anasema, mwanangu, ni kweli umesema uongo, adui amekujeruhi, lakini sasa njoo kwangu mimi, na ukifika kwangu mimi ukajisalimisha kwangu, ninaondoa hiyo hali ya uongo shetani aliyokulenga, natibu hilo jeraha hilo, nikishalitibu na kulifunga vizuri, ninakuhesabu wewe umeshinda na kumpinga adui shetani. Kama naeleweka sema amina. Lakini kuna wakati shetani anasema sasa nenda kasengenye. Unaposengenya ni mshale umekupata huo. Lakini Yesu anasema usimshuhudie jirani yako uongo. Na unaposema hapana, hili jambo ni dhambi mbele za Mungu na sitalifanya, anasema adui amepatwa na mshale wa Mungu. Kama naeleweka sema amina. Kwa hiyo mshale wa adui ni ubaya, mshale wa Yesu Kristo ni wema. Ni nani anayeshambuliwa zaidi katika maisha yako? Je, ni Mungu au ni adui? Unapoishi hapa shule, chuoni hapa, watu wa Mungu, ni nani anayepokea mishale mingi katika maisha yako? Kielelezo cha maisha yako kinamwakisi nani? Je, ni Mungu au ni upande wa pili? Nani anayeshinda? Ni Bwana yupi anayeshinda maishani mwako? Watu wa Mungu, tuna kila sababu ya kuwa washindi katika maisha haya, kwa sababu uwezo tunao, nguvu tunazo, nia tunayo. Kama unanielewa sema amina. Yesu Kristo akiwa upande wetu, watu wa Mungu, hakuna litakaloweza kutushinda. Ninapoondoka kuchunga mtaa huu wa Yudo, ninataka niwaambie maneno haya watu wa Mungu. Mnaishi katika mazingira yenye changamoto kubwa sana. Mnaishi katika mazingira ambayo sio ya kawaida. Ngojeni niwaambie kwa nini Mungu alikataa mnara wa Babeli usijengwe. Kwa sababu ule mnara wa Babeli ungejengwa na kuwa na kukamilika na watu wakaishi kama walivyokusudia. Kwa nini? Watu walisema tutaishi pamoja na hatutatawanyika. Mmenisikiza vizuri? Hatutafanya nini? Hatutatawanyika. Mungu akaamua kushuka kuvuruga mpango wao usitimie kwa sababu hii. Watu wanaoitwa wanadamu siku zote wanapoishi katika mazingira ya wingi wa namna hiyo, maovu yanakuwa mengi sana. Nimesema maovu yanakuwa namna gani? Kwa sababu ninyi mnakaa vyumbani pamoja, wanaoga wanatokea mlango huu, wanaona wanaopitia upande ule, kienda kucheza wanacheza hapa, wanacheza na hawa. Yaani masaa yote mko katika ule umoja na ule wingi wa pamoja. Nataka niwaambie biblically kuna ushawishi na nguvu nyingi ya uovu sana, na changamoto ni kubwa katika maisha yenu. Lakini nataka niwaambie hivi watu wa Mungu, imewapasa kushinda. Miaka yote 5.5 niliyokuwa hapa, nilikuwa nikiwaombea sana katika hilo, kwamba Mungu, hawa wanaoishi katika changamoto hizi wanashambuliwa na adui shetani, wape ushindi dhidi ya maisha yao katika mazingira wanayoishi. Ni mazingira magumu wakati unamuona rafiki yako ana mchumba alafu wewe huna. Ni mazingira magumu wakati unasikia rafiki yako wamebadilishana chumba na mpenzi wake, hawa wamekwenda huku, hawa wamekwenda huku, wanafanya habari zao. Na wewe ni mwanadamu uliyeumbwa kwa mfano wa Mungu uliyekamilika. Mpungie mkono namna hiyo. Yawezekana watu wa namna hiyo wakawa ni roommate wako, wako juu ya dari wanaendelea na mambo yao, wewe unasoma Ufunuo 2 chini hapa. Pungie mkono kama tunaelewana. Sio mazingira rahisi hayo watu wa Mungu mnayoishi.
Mazingira yenye changamoto nyingi sana. Alafu Mungu akasema ninapeleka nuru katika mazingira haya ili walio ulimwenguni humu UDOM na wao waione nuru ya utukufu wa Yesu Kristo. Huyo nuru si mtu mwingine, ni wewe mtu wa Mungu. Mungu anakutegemea, Mungu anakupenda na anatamani ujiunge na mpango wake wa kumshinda adui shetani. Huwezi kushinda kwa nguvu zako mwenyewe. Nimesema hufanyi nini? Huwezi, haiwezekani kushinda kwa nguvu zako wewe mwenyewe. Unahitaji uweza zaidi ya ulio nao, na si uweza mwingine wowote, ni uweza wa Yesu Kristo. Kwa kadri utakavyokaa miguuni kwa Yesu Kristo, utaondoka hapa chuoni ukiwa salama. Kuna wengine wanapoishiwa pocket money, wanapoishiwa ada, ni mabinti wanashawishika kufanya vituko katika ulimwengu, lakini Mungu na awape neema. Mungu na awape neema. Maisha yako ni ya thamani sana. Kuna maisha baada ya chuo. Mungu anakutegemea uwe mtu fulani utakapoondoka hapa. Ninayajua mazingira mnayoishi, nimekuwa hapa kwa muda wa miaka yote hiyo. Nataka niwaambie kwa ujasiri watu wa Mungu, hata kama leo ninaondoka hapa. Nimekaa hapa miaka 5.5 na ninasema mbele za Mungu, huwezi kusikia skendo yoyote kutoka kwangu, kwa sababu niliwathamini na kuwapenda na kuwatunza kadri Kristo alivyoruhusu nifanye wajibu wangu. Na roho zenu zina thamani kubwa mbele za Mungu. Wakati wote nililia na Mungu kwa ajili yenu, niliugua na Mungu kwa ajili yenu. Mambo ambapo hayakwenda vizuri, nilirudi magotini nikaongea na Mungu. Pale tulipofanikiwa, nilikwenda magotini na kumshukuru Mungu. Pale ambapo mlikutwa na changamoto, nilikwenda magotini kwa ajili yenu. Kuna watu tuliokesha nao kwenye maombi, kuna watu tuliokesha nao katika mabaraza tukijadili mipango ya kuteketeza na kuangamiza ngome ya adui shetani hapa. Hizo thawabu Mungu atawakirimia. Ninawaomba mkadumu kuwa waaminifu. Ninarudia tena, ninawaomba mkadumu kuwa waaminifu mbele za Mungu. Nina ujasiri wa kuondoka na kumshukuru Mungu kwa vile alivyonitunza nikiwa hapa. Niseme hivi, hakuna hata mmoja atakayenilaumu. Sinipungie mkono wako namna hii. Na mimi kwangu hakuna hata mmoja ambaye nimemkosea kwa kumbukumbu zangu. Kama yupo tulishamalizana tukaombana misamaha. Kama yupo, lakini siamini. Kwa maana nyingine ni nini? Leo sina haja ya kuomba msamaha kwa sababu Biblia iko wazi. Inasema ndugu yako anapokukosa fanya nini? Fanya nini? Mwendee. Zungumza naye. Si ndivyo? Alafu uombe naye. Na hivyo utampata ndugu yako. Sasa kwa kusema ukweli, sina ambaye naweza nikasema ninamwendea kumuomba msamaha. Wala sioni aliyekuja kwangu kuniomba msamaha. Kwa hiyo nashawishika kusema ya kwamba sina deni mtaa wa UDOM. Nilipokuwa nakuja kuchunga hapa, ombi langu lilikuwa ni hili, watu wa Mungu, na sitaacha kuwaombea. Nilimwambia Mungu, sihitaji kuwa mahali popote ambapo jina lako halitatukuzwa. Namba moja. Namba mbili, popote utakaponipeleka kuchunga, masharti ni haya: pawe na watu nitakaoonana nao Yesu anaporudi mara ya pili. Hapa UDOM kuna wengi nitakaokutana nao mbinguni. Kama naeleweka sema amina. Kuna wengi tutakaoonana nao katika makao ya amani. Na katika makao hayo ya amani, watu wa Mungu, tutamshangilia Bwana kwa fadhili na wema ambao ametutendea tukiwa hapa. Hivyo maisha yangu ya UDOM ilikuwa ni kuusihi uso wa Yesu Kristo, utafute roho ya mtu ambaye nitaonana naye mbinguni nikiwa hapa. Kama umenielewa nipungie mkono, alafu sema amina.
Maisha yenu ya UDOM hapa niwaambie hivi, nilikuwa nikiongea na daktari mmoja mkubwa sana katika nchi hii, akaniambia, mchungaji, wewe ndio unayechunga UDOM? Nikamwambia ndio. Akaniambia, unajua, nimelisema hii na nitalisema tena, idadi ya wanaoongoza kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi Tanzania ni vijana, wanaochangia kwa asilimia 40, na kila siku kuna zaidi ya maambukizi 200 ambayo yanaendelea kujitokeza mara kwa mara, kila siku mapya mapya. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu wako pamoja, wanaishi katika mazingira hayo ya pamoja, wanapowaka, tamaa zinapowaka katika miili yao, wakati mwingine mazingira yanawakuta katika mazingira hayo, wanajikuta wameshamaliza, na mmoja ameambukizwa, mwingine ameambukizwa, au wote wako salama. Basi hayo mazingira ni hatari sana. Hivyo nenda kawaombee na uwaambie wawe waaminifu mbele za Mungu. Nami huo ujumbe nimeufikisha kwenu. Ninawasihi mwaka wa kwanza mlioingia hapa na wale watakaokuwa wanamaliza mwakani na wale continuous wanaokuwa wakiendelea hapa, jambo kubwa, mcheni Mungu sana. Nimesema fanye nini? Nimesema fanye nini jamani? Mcheni Mungu sana. Alafu anasema mpingeni shetani naye atakimbia. Nimesema fanya nini? Mche Mungu. Mpinge shetani naye atafanya nini? Atakimbia. Nitaimba wimbo mwingine tunapokwenda kwenye maombi. Natamani niwaache na maombi hapa. Na wimbo ninaokwenda kuimba una maneno ya Kiingereza yanayosema hivi: